Peace energy people. Meditation hii ni ya kushuhudia mawazo mengi yanayopita katika vichwa vyetu. Tukiweza kuyatuliza mawazo ama kwenda ng'ambo ya mawazo yetu ya kila siku, ndipo tunapokutana na utupu. Na katika utupu huu inazaliwa iliyo kweli kutoka kwa aliye yeye ndani yetu, ambaye ni Mungu, ni nuru, ni baraka. Mawazo ya kila siku ndicho kikwazo kikubwa. Mawazo ya kila siku ndio uzito mkubwa. Mawazo ya kila siku ndio ukuta. Mawazo ya kila siku ndio yanaongeza giza. Mawazo ya kila siku ndio yanaongeza maumivu, yanaongeza shida na mateso. Ukiwa umekaa kwenye mkao wako pendwa wa meditation, jitahidi uwe umekaa sehemu iliyotulia, sehemu isiyo na makelele wala mwingiliano wa vitu na watu. Hakikisha mgongo wako umenyoka, mikono imetulia sehemu ya miguu, na mwili umetulia kwa utulivu. Rudisha akili yako yote kwenye mwili na taratibu yafumbe macho yako. Ukiwa umefumba macho na akili ikiwa kwenye mwili, anza kurudisha mawazo yako kwenye sehemu mbalimbali ya mwili. Tambua uwepo wa maungo mbalimbali ya mwili, uwepo wa misuli mbalimbali sehemu mbalimbali ya mwili, uwepo wa mifupa, uwepo wa ngozi. Hisi uwepo wa ngozi na mitetemo yake ama hisia zake mbalimbali, au miwasho ama joto au baridi, lakini usishughulike navyo, usivikune, usiviguse. Endelea tu kutembeza fikra zako kwenye mwili, na hakikisha mwili wako na fikra zako vimekutana na vimetulia sehemu moja. Yaani akili inauona mwili kila sehemu, na mwili unapokea mawazo yako na kuyasambaza kwenda kila sehemu. Ukiwa kwenye hiyo hatua ya kutafakari mwili wako, utaanza kuhisi mawazo mbalimbali. Mawazo yanapita kwenye akili yako ya vitu mbalimbali. Mawazo kuhusu watu na vitu yataanza kuja, lakini usishughulike nayo. Meditation hii ni ya kushuhudia. Utagundua kuna wewe unayeshuhudia mawazo na kuna mawazo yanayopita kila mara. Kuna wewe ambaye umekaa kwenye mkao sasa hivi na kuna mawazo yanayopita katika fikra zako sasa hivi. Utagundua kuna wewe ambaye unajitahidi kuyazuia mawazo na kuna mawazo ambayo hayakomi, yanaendelea kuja. Utashuhudia ama kugundua kuna wewe ambaye kweli huyapendi haya mawazo mengi yanayokuja, Unayachukia haya mawazo mengi yanayokuja. Alafu kuna mawazo mengi usiyoyapenda na kuyachukia yanakuja. Kuendelea kuwa katika utulivu tu wa kurudisha fikra zako kwenye mwili, hisia mbalimbali za mwili, mabadiliko ya hali mbalimbali za mwili, na wakati huo mawazo yanaendelea kuja na wewe unayashuhudia tu yakipita, na unarudi kwenye mwili, unatembea ndani ya mwili, yanakuja tena mawazo, unatambua hayo ni mawazo yamekuja, lakini unarudi kwenye mwili. Baada kuwa umerudi sana kwenye mwili, tambua mwili, hisia zake, viungo vyake, maungo yake, ngozi yake na kadhalika, utaanza kuhisi uwepo wa pumzi pia, kwamba hapo ulipokaa, nilipokaa mimi hapa, kuna pumzi kumbe pia ipo. Hii pumzi imekuwepo toka nimekaa kwenye huu mkao. Hii pumzi inakuja na kuondoka. Utagundua hii pumzi bila kuivuta inakuja yenyewe, na pia unagundua bila kuitoa nje hii pumzi inaondoka yenyewe. Kwa hiyo utagundua, aha, nimepata vitu viwili vya kurudisha fikra yangu. Kwanza nina mwili wenye hisia, wenye maungo, wenye viungo, wenye misuli, wenye mifupa. Nitarudisha akili yangu hapa mawazo yakija, na utagundua, aha, nina pumzi kumbe. Pumzi inaenda yenyewe kabisa, inatoka. Pumzi inarudi yenyewe kabisa bila hata mimi kuirudisha. Mawazo yataendelea kuja, unagundua, aha, hili wazo linakuja, ni sawa. Narudi kwenye mwili na utafakari mwili wangu. Aha, wazo hili jingine linakuja, narudi kwenye pumzi, naifuatilia pumzi yangu. Aha, wazo lile linakuja. Kwa hiyo endelea kurudi kwenye pumzi, kuifuatilia pumzi yako, kuishuhudia pumzi yako. Unaishuhudia tu pumzi, wewe ni shahidi wa hii pumzi. Aha, unarudi kwenye mwili, unaushuhudia mwili, wewe ni shahidi wa huu mwili. Na wewe unayeshuhudia utajihisi sio huu mwili, wewe sio hii pumzi, wewe sio haya mawazo. Wewe uko nyuma ya vyote hivi na unavishuhudia. Aha, haya mawazo yanakuja na yashuhudia. Aha, huu mwili uliopo hapa ninaushuhudia. Aha, hii pumzi yangu ninashuhudia. Wewe ni shahidi, mimi ni shahidi. Mimi nimesimama nyuma, ninayashuhudia haya mawazo, ni shahidi wa mawazo, lakini sio haya mawazo. Mimi sio haya mawazo. Mimi nimesimama nyuma, ninaishuhudia hii pumzi inavyokuja, inavyoondoka. Mimi sio hii pumzi, ninaishuhudia hii pumzi.
Mimi nimesimama nyuma, ninaushuhudia huu mwili unavyowasha, lakini sijikuni, mawimbi mbalimbali, mitetemo mbalimbali na viungo vyake. Utagundua kwamba mimi ni zaidi ya pumzi, ni zaidi ya mwili, ni zaidi ya mawazo. Mimi ndiyo ile nafsi iliyo kuu. Mimi ndiyo ile nuru iliyo Mungu. Mimi ndio ile nuru iitwayo Kristo. Mimi ndio ile nuru iitwayo Muhammadi, iitwayo Buddha, iitwayo Allah, iitwayo Yahweh. Mimi ndio ile yenye kushuhudia vyote. Endelea kukaa kwenye hii shuhuda. Mawazo yanakuja, haujihusishi nayo, hauna habari nayo. Wewe unarudi tu kwa kushuhudia utulivu uliopo, uwepo uliopo. Utaendelea, utaendelea, na unavyozidi kwenda ndani kwenye meditation, utaacha kushuhudia mwili, utaacha kushuhudia pumzi, utaacha kushuhudia mawazo, na utajihisi unaingia kwenye utupu, nafasi isiyokuwa na chochote, isiyokuwa na mwili, isiyokuwa na mawazo, isiyokuwa na pumzi. Vyote hivi vitaanza kupotea, na hapo ndipo unapoingia kwenye meditation ya ndani ya kina. Endelea kushuhudia hivi vitu, na utajikuta kila baada ya sekunde kadhaa unapotea kutoka kwenye hivi vitu, unaingia kwenye uwepo wa yeye aliye yeye, aliye sirini. Kila mawazo yanapozidi kuwa mengi, ndipo meditation yako inapozidi kuwa nzuri na yenye maana zaidi. Endelea kupractice kwa maana itakuwa. Endelea kupractice kwa maana itajirudia na itajirudia na itakuwa. Peace.